Okay, leo acha tukate mzizi wa fitina, umeona eh? Tuzungumze jambo moja ambalo kwenye industry ya music linaweza likaleta chachu fulani hivi ambayo inaweza ikawa tamu kinoma noma, umeona bwana. Kuna wakati tulipiga story hapa kuhusiana na ile big time ambayo tuliiona kwenye performance ya video ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa inaitwa Iyo na Jealous ya Alikiba. Yes, inaturudisha nyuma kidogo mara baada ya Diamond Platnumz kuachia ile video ya Iyo ambayo ilifanya vizuri sana, ikiwemo pia kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 13. Lakini tuliona baadaye Alikiba naye pia aliachia video yake ambayo ilikuwa ina views milioni 1 ndani ya masaa 12, video ya Jealous ambaye ni wimbo wake mpya. Kwa hiyo tuliona namna ambavyo walikuwa wanafukuzana wajamaa wawili, kwa sababu tunaona pia ni mahasimu sana kwenye mziki wa BongoFleva Tanzania, umeona eh? Sasa kikubwa ni kwamba ile video ya hiyo ya Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ina zaidi ya views milioni 4, lakini bado iko namba 1 on trending. Lakini ile video ya Jealous ya Alikiba ina views milioni 5, lakini haikufanikiwa kuingia kwenye trending namba 1 kwenye mtandao wa YouTube. Umeona bwana? Sasa hii unaweza ukaja chini kwenye comment pia ukatuambia inakuwaje mtu anakuwa na views milioni 5 alafu huyu anakuwa na views milioni 4 na bado anakuwa ameshikilia kwenye ile chart ya kuwa namba 1 on trending. Maana yake ni kwamba nani yuko na views wa halali, nani ambaye labda anachezesha marobot hivi? Maana yake marobot kwenye analytics za YouTube huwa hawatambuliki, umeona eh? Sisi tunaangalia viewers ambao wanapatikana kiuhalali kwa kufuata yale masharti na vigezo vya YouTube, umeona bwana. Sasa hiyo ilikuwa sio deal sana, nilikuwa nakupitisha tu na kukumbusha kidogo, lakini kitu kikubwa ni kwamba itazame vizuri ile cover ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kurelease ile ngoma ya Alikiba ya Jealous, umeona eh? Maana yake ni cover fulani hivi ambayo Alikiba yupo kwenye gari, Alikiba ndo amekaa mkono wa dereva, ndo yuko kwenye usukani kama anaendesha. Maana yake ni kwamba Alikiba ndo mwenye wimbo, alafu mtu aliyemshirikisha ni kama kambeba kwenye siti inayofuata, kwenye siti za mbele kwenye gari, umeona bwana. Tuliona kama amefanya ubunifu fulani hivi ambao watu wali comment vizuri na walimpongeza sana Alikiba kwa kitu ambacho amekifanya. Manake tumezoea kuona cover ambazo zinaumiza sana kichwa kwa watu ambao wanazitengeneza, lakini ilikuwa ni cover simple na ilieleweka, umeona eh? Sasa cover hii ambayo inaonekana kwenye wimbo wa Jealous wa Alikiba ni cover ambayo imeonekana kumbe iliwahi kutumiwa na Diamond Platnumz kwenye wimbo wa Zuchu akiwa amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz, na wimbo ulikuwa unaitwa Litawachoma. Sasa kama huamini, ingia kwenye mtandao sasa hivi, nenda katafute ile cover ambayo ilikuwa inatambulisha wimbo wa Zuchu Litawachoma akiwa na Diamond Platnumz, alafu check na cover ya Alikiba ambayo alitoa kwa ajili ya kurelease ngoma yake ya Jealous. Cha kwanza ambacho tunaona kabisa kwamba kuna mmoja ambaye ameiga kwa kila kitu. Cha kwanza ni kwamba dereva ambaye amehusika kwenye cover zote mbili, Zuchu pamoja na Alikiba, dereva ni mtu ambaye ndo mwenye wimbo yani. Manake huku kwenye cover ya Alikiba ni kwamba Alikiba ameshika usukani, amembeba mtu ambaye amemshirikisha, lakini pia kwa Diamond Platnumz ni vile vile. Zuchu ndo alikuwa mmiliki wa wimbo wa Litawachoma. Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameshirikishwa. Sasa Zuchu ndo kasimama ama amekaa kwenye upande wa dereva, manake ndo alikuwa ana drive ile gari, umeona? Na aliyembeba ni mtu ambaye amemshirikisha kwenye huu wimbo ambao ulikuwa unaitwa Litawachoma. Ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana. Sasa tuje kwenye swala zima ama mantiki kubwa sana ambayo tunaizungumzia hapa ni kwamba Alikiba alifeli wapi kwenye ubunifu, kwa sababu tulitegemea pengine angekuwa ni mchokonozi wa mambo, angeiona hii cover ya Litawachoma angekuja na ubunifu wa aina nyingine, lakini hizi cover mbili zinaonekana zinafanana. Hata rangi pia tunaona kuna blue fulani ilitumika, lakini kuna rangi kama za njano hivi na zenyewe zimetumika, kuna rangi nyeupe zimetumika. Kwa hiyo hata huku pia tumeona rangi zile zile, kuna rangi ya blue kwenye gari imeonekana na vitu vingine ambavyo pia vinafanana kwenye utengenezaji wa hizi cover. Sasa tuone wale mashabiki wa Diamond Platnumz ama mashabiki pia wa Alikiba, nani ambaye anaonekana amekuwa na idea kali? Kwa sababu hii idea ilianza kwa Zuchu na Diamond kwenye wimbo wa Litawachoma, lakini idea hii imerudi pia kwenye ngoma ya Alikiba, wimbo unaitwa Jealous. Umeona cover zinafanana kwa kila kitu. Sasa hii inaonyesha pengine labda mshindani wa Diamond Platnumz ni kwamba ubunifu umemuishia, hana kitu ambacho anakiwaza zaidi. Manake kama ameweza kufananisha cover kwa kiasi hiki, sasa ile cabinet ambayo iko chini ya Alikiba pengine hawakuitazama hii cover ambayo ilikuwa ni ya wimbo wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ama walifanya tu kwa sababu waliiona wakaamua warahisishe kazi. Umeona, njoo kwenye comment, zungumza na sisi alafu toa maoni yako, alafu tuone nani zaidi, Alikiba ama Zuchu.